Wewe kwanza una wasifu sana Simba kwenye hili goli na unaisifu Simba kwenye hii michuano. Simba mpaka sasa wameshafunga magoli matatu kwenye hii michuano. Katika haya magoli matatu hakuna goli lolote ambalo limepatikana kwenye open play, kwa maana kutengenezwa kwa njia ya kawaida. Magoli yote yametokana na mipira ya kona. Goli la kwanza dhidi ya Polisi Tanzania lilifungwa kutokana na kona, mpira wa kona ukapigwa kichwa. Goli la pili likawa ni kona ya moja kwa moja ilipigwa katika goli hili.
Kilichomshinda goalkeeper pale ni ile movement ya defender wake, kwa sababu hao Simba hawakuingia kwenye zile movement za madefender wa Biashara, lakini wao wameenda mbali zaidi na kusogea, lakini bado hauwezi kuondoa sifa ya kumsifia zaidi goalkeeper, unaelewa? Unaelewa, lazima umsifie zaidi mpigaji. Mpigaji amefanya kazi nzuri sana, ameweza kuukevu mpira eneo ambao ni gumu sana kwa goalkeeper kwenda kufuata, na goalkeeper unaweza kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema amejitahidi kwa kiasi chake, lakini naamini haya ni moja kati ya vitu ambavyo set pieces, all set pieces kwenye mpira wa miguu ni mara chache sana kuona vinatokea kwenye utaalamu wa mtu, lakini mara zote walimu huwa wanapenda kujaribu kufanyia kazi ya maeneo set pieces, kwa maana ya kona, mipira ya.